Karibu sana sana katika ripoti ya muda huu ambapo muda huu utasikia taarifa kuhusu mashambulizi ya pande zote mbili baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la nchi ya Ukraine. Na mwishoni utasikia mwendelezo wa mjadala mkubwa unaoendelea kuhusu Ukraine kutumia silaha za msaada kutoka magharibi, Ujerumani na nchi zingine kushambulia maeneo ya nchi ya Urusi. Pia waweza kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe ili kupata taarifa hizi kwa muda mwafaka zaidi. Tuanze na taarifa ya shambulio la jeshi la Urusi ambapo gavana Alexandre Prokudin ameripoti ya kuwa shambulio la Urusi katika kijiji cha Velentiske huko Kherson Oblast nchini Ukraini limepelekea mwanaume mmoja kupoteza maisha. Mkazi huyo imeelezwa alipata majeraha makubwa na alifariki akiwa barabarani akisafirishwa kwenda hospitalini. Alexandre ameongeza kuwa kuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu mtu huyo. Kijiji cha Velentiske kiko kilomita chache tu katika ukingo wa mto Dnipro kutoka sehemu zinazohusika na Urusi za Kherson Oblast na kiasi cha kilomita 15 magharibi mwa kituo cha mkoa wa Kherson. Jeshi la Ukraine lilikomboa eneo la Kherson na makazi mengine katika ukingo wa magharibi mwa mto Dnipro wakati wa mashambulizi katika vuli ya mwaka 2022. Wanajeshi wa Urusi walisukumwa hadi katika ukingo wa mashariki wa mto huo ambapo tangu wakati huo wamekuwa wakipiga risasi kwenye maeneo yaliyokombolewa mara kwa mara na kusababisha vifo vya raia pamoja na uharibifu mkubwa wa nyumba na miundombinu. Mashambulio ya Urusi katika eneo la Kherson Oblast yalipelekea majeruhi ya watu sita siku ya Mei 29, Alexandre Prokudin, gavana wa Kherson, amesema katika ripoti yake asubuhi ya leo. Pia kikosi cha jeshi la Ukraine kimeripotiwa kufanya mashambulizi mengine huko eneo la Crimea nchini Urusi, ambapo ndege zake zisizo na rubani za wanamaji wa Ukraine zimepiga boti mbili za doria za Urusi ambazo zinafananishwa na mfano wa KS-701 Tunets huko eneo la Crimea usiku wa kuamkia leo Mei 30 mwaka 2024. Shirika la ujasusi la jeshi lilithibitisha taarifa hiyo hadharani mara baada ya kuchapisha video ya shambulio hilo na kusema kuwa vyombo hivyo viwili vimeharibiwa na jeshi la Ukraine. Imeripotiwa kuwa kitengo cha kundi la 13 kilishambulia bohari ya boti na ndege zisizo na rubani za majini za Magura V5 katika ghuba ya Voska ambayo ipo katika mji wa Chornomorsk kwenye pwani ya magharibi ya Crimea. Ambayo ipo katika mji wa Chornomorsk kwenye pwani ya magharibi ya Crimea. Katika kuzuia shambulio hilo, vikosi vya jeshi la Urusi vilikweza au vilikwea ndege zake mara 32 ikiwa ni pamoja na Su-27/30/35 na ndege za MiG-29 B-12 na ndege ya AN-26 na KA-27/29 na Mi-8. Wanajeshi wa Urusi pia waliitikia bila mpangilio kwa moto kutoka kwa silaha ndogo ndogo na mizinga ya milimita 30. Mapema kabisa mamlaka za Urusi zilidai kuwa shambulio la kombora la Ukraine liliharibu vivuko viwili vya usafiri katika mji wa bandari wa Kerch mashariki mwa Crimea. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kwamba ulinzi wa anga wa Urusi ulishusha makombora manane ya masafa marefu ya Marekani ya ATACMS na ndege nane zisizo na rubani usiku kucha. Ukraine imefanya mashambulizi kadhaa yaliyofanikiwa katika maeneo lengwa ya Urusi huko Crimea na maeneo jirani yake na kwa kiasi kikubwa kupunguza heshima ya Bahari Nyeusi mwa Urusi. Inakumbukwa kuwa ndege zisizo na rubani za Magura ziliharibu meli ya doria ya Sergei Kotov ya Urusi mnamo Machi 5 na meli ya kutua kwa daraja la Ropcha Kaisari Kornilov ilizama na ndege zisizo na rubani tarehe mosi Februari 14. Asubuhi ya leo mapema kabisa pia ni kufahamisha kuhusu Ukraine kuungwa mkono na nchi baadhi wanachama na ambazo zimekuwa zikiipa msaada ili kushambulia maeneo ya Urusi, ambapo nchi ya Canada, Poland na Sweden ni moja ya nchi ambazo zimeridhia Ukraine ifanye hivyo bila wasiwasi wowote. Lakini nchi kubwa wezeshi za msaada kwa Ukraine, inazungumzia Marekani na Ujerumani, ni kama bado hazijatoa tamko la moja kwa moja, na inakumbukwa kuwa nchi hizo zimewahi kuionya Ukraine isishambulia maeneo ya Urusi kwa hofu ya kuongeza mapigano ya vita. Lakini mpaka sasa, kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani pamoja na Ukraine, taarifa iliyopo inaeleza kuwa Marekani pamoja na Ujerumani zinaashiria mabadiliko yanayoweza kufikia sera yao ya muda mrefu ya kutoruhusu Ukraine kupiga malengo ya kijeshi katika ardhi ya Urusi kwa silaha za Marekani na silaha za Ujerumani zinazotolewa kama msaada. Marekani na Ujerumani ndio nchi zinazotoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine kwa kiwango kikubwa, ambapo nchi zote mbili mara kwa mara zimesema kuwa Ukraine haifai kutumia silaha zake kushambulia eneo la Urusi kutokana na hofu ya kuwa hilo litasababisha kuongezeka kwa vita. Na Mei 29, katibu wa masuala ya kigeni kutoka nchini Marekani wa kuitwa Antony Blinken, wakati akijibu swala mwandishi wa habari kuhusu swala hilo, alisema ya kwamba Marekani imebadilika na kubadilishwa kama muhimu katika kila hatua ya vita, kwa hivyo hicho ndicho hasa watakachofanya kwenda mbele. Akizungumza na waandishi wa habari na rais wa Moldova Maia Sandu huko Chisinau, Antony Blinken alisema kuwa marekebisho yamefanywa kwani asili ya uwanja wa mapambano imebadilika kama maeneo na kama njia ambayo Urusi ina ajili imebadilika. Japo kwa mujibu wa Politico umeripoti ya kwamba kulingana na maafisa wa utawala wa Joe Biden hakuna uamuzi wa mwisho uliofanywa na kwamba Antony Blinken alikuwa anaelezea mwenendo wa jumla wa Amerika kuhusu msaada kwa Ukraine. Hata hivyo, mada hiyo bado inazingatiwa huko nchini Marekani, chombo hicho kimeripoti hivyo. Wito wa Ukraine kuruhusiwa kushambulia malengo ya kijeshi katika eneo la Urusi kwa silaha za Magharibi umeshika gumzo baada ya Urusi kuanzisha mashambulizi mapya mjini Kharkiv Oblast tarehe 10 mwezi huu wa tano, ambapo wanajeshi takriban 30,000 wameripotiwa kuhusika katika operesheni hizo. Ukraine imesema kuwa ilishindwa kuanzisha mashambulizi ya awali dhidi ya vikosi vya Urusi vinavyoshambulia mpaka huo kutokana na vikwazo vya jinsi silaha za Magharibi zinavyoweza kutumiwa na nchi hiyo. Japo baraza la bunge la NATO lilipitisha tamko Mei 27 kuwa linaunga mkono kumalizika kwa vizuizi ambavyo vinakataza matumizi ya silaha za Magharibi zinazotolewa dhidi ya malengo ya kijeshi ndani mwa Urusi. Lakini baada ya tamko hilo, siku iliyofuata rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na kansela wa Ujerumani wa kuitwa Olaf Scholz na kusema ya kuwa Ukraine inapaswa kuruhusiwa kushambulia vituo vya kijeshi katika eneo la Urusi ambako Moscow hutekeleza mashambulio ya makombora dhidi ya Ukraine. Olaf Scholz yeye alisema kuwa Ukraine inaweza kutumia silaha zinazotolewa na Ujerumani ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa, na siku kadhaa baada ya kusema kuwa Ujerumani imetoa kanuni za wazi kwa Ukraine inayokataza matumizi ya silaha za Ujerumani kwenye ardhi ya Urusi na kwamba haoni sababu ya kubadili hilo. Mwanzoni kabisa Ujerumani pamoja na Marekani zilidaiwa kutishia kusitisha uwasilishaji wa makombora ya kupinga ndege nchini Ukraine baada ya takribani mara moja kutumiwa kwa makombora ya Patriot ya uso kwa hewa juu ya ardhi ya Urusi, ambapo pia shirika la Bild la Ujerumani liliripoti hivyo Mei 28 bila kufichua vyanzo husika, lakini nchi hizo tatu hazijazungumzia rasmi madai juu ya swala hilo. Taarifa zaidi juu ya kile kinachoendelea kuhusu swala hili la Ukraine kutumia silaha za Magharibi na nchi zingine zitaendelea kukufikia. Hakikisha kila siku na muda wote unapita katika chaneli yako pendwa ya JMTV, na kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi na kusihi ufanye hivyo sasa. Asante sana kwa muda wako kwa sasa. Karibu pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.